Hello, habari, karibu katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo tuangalie ni vipi tunapika naan bread tamu sana na kwa njia rahisi kabisa na kwa mahitaji nafuu kabisa. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe inakuja kengele, usiache kugusa ili upate notification kila ninapo upload video nyingine. Katika bakuli lako ama sehemu ambayo utakayotengezea mikate yako, weka maziwa ya mtindi kiasi cha glasi moja, kisha weka maji nusu glasi. Fuatilia na kuweka hamira kiasi cha kijiko kimoja chakula. Vile vile utaweka sukari kijiko kimoja chakula, pia utaweka chumvi kiasi sana, na baada ya hapo changanya kila kitu chako vizuri. Mahitaji yote nitaweka hapo chini katika description box ili usipate kusumbuka. Baada ya kuchanganya vizuri kila kitu chako, weka unga. Nimepima kiasi cha vikombe vitatu ambayo ni nusu kilo. Baada ya kuweka unga wako na kila kitu chako umemix vizuri, utachukua kijiko na uanze kuchanganya unga wako mpaka kila kitu hapo ndani kichanganyike vizuri. Na baada ya hapo basi utatumia mkono wako ili kukanda unga wako, na utaukanda unga wako mpaka kila unga wako wote uwe soft kabisa. Na baada ya unga wako kushikana vizuri, utaweka siagi kiasi cha kijiko kimoja chakula. Na baada ya kuweka siagi yako, kanda unga wako vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Baada ya unga wako kukandika vizuri, chukua mafuta ya kula kiasi cha kijiko kimoja, kisha weka katika bakuli lako, na baada ya hapo utafinika unga wako na kuwacha umuke kiasi cha dakika 15 peke yake. Na baada ya dakika zako 15, ama itategemea na sehemu uliopo na kiwango cha joto, basi unga wako ukisha kuumuka vizuri, utaanza kukata madonge madogo madogo. Unaweza ukakata madonge madogo kama hivyo, ama unaweza ukakata makubwa pia. Na baada ya hapo weka unga kiasi sehemu ambayo utakayowekea madonge yako. Ukisha kumaliza kutengeneza madonge yako, anza kukanda kama vile chapati kama hivyo unavyoona hapo katika video, na hakikisha unaweka unga wa kutosha kwa chini ili zisishike kwa chini. Utakanda unga wako wote hivyo hivyo mpaka utakapokumaliza unga wako wote. Ukisha kumaliza kusukuma unga wako, teleka pani yako jikoni, na baada ya hapo ukishaona pani yako imeshika moto vizuri, anza kupika mikate yako kama unavyoona hapo katika video. Usitumie mafuta, unapika tu kiasi. Ikisha kuiva vizuri, unaipua mikate yako, na kama unavyoona imepikika vizuri sana na imekuwa soft kabisa. Nitaikata hiyo moja ili upate kuona vipi ilivyokuwa soft. Tafadhali sana, kama umependa video hii mpaka hapa, usiache kuniachia like yako, pia usiache kusubscribe hapo chini, na baada ya kusubscribe inakuja kengele, usiache kugusa ili upate notification